Ufunuo 21, mbingu mpya na nchi mpya. Milenia imekwisha, wenye dhambi hawapo tena, na moto ambao Mungu aliuagiza unyeshe juu yao uliwapunguza hadi wakawa majivu. Malaki 4 fungu la kwanza mpaka la tatu, na pia uliondoa kumbukumbu ya dhambi katika uumbaji wake wa ajabu. Petro wa pili 3 fungu la 10 hadi 13. Mungu kupitia nabii Isaya aliahidi ya kwamba kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Isaya 66 fungu la 22. Hii ndiyo jonzi ya mwisho ya nabii Yohana. Ina utajiri mwingi wa maelezo kuhusu mbingu mpya na nchi mpya pamoja na mji mkuu wa Yerusalemu. Fuata kwa makini uweze kujua ni kina nani watakaoingia humo. Ufunuo 21 fungu la kwanza mpaka 8. Yohana anafunua utimilifu wa mpango wa Mungu na lengo lake kwa ulimwengu wetu. Itamilikiwa tena na watu wapole walio tayari siku zote kufanya mapenzi ya Mungu. Zaburi 37 fungu la 11 na Mathayo 5 fungu la 5. Historia ya kuhesabiwa miezi na miaka imekwisha na mwanadamu ataanza kuishi maisha ya milele na itaanza katika uumbaji mpya. Uchungu wa kuishi katika dunia ya sasa iliyojaa giza la uasi dhidi ya Mungu tunaihisi kila mahali. Dunia imeharibika na kulaaniwa. Viumbe wanaotaabika katika jangwa lisilo na matumaini, miji na vijiji vinavyofagiliwa na mafuriko, tetemeko la nchi linaloharibu sana wanadamu, magonjwa na kifo kinachotisha jamii ya wanadamu, yote ni matokeo ya mshahara wa dhambi. Hata hivyo, dunia yetu itapata uzoefu mpya wa kukombolewa na kufanywa upya. Haitararuliwa tena ikiongezwa madini kwa ajili ya ukuaji wa vyakula. Haitamea tena miiba na michongoma. Haitachimbwa tena makaburi wala nchi kutengwa kwa ajili ya waliokufa. Mchanga wake hautapokea majonzi ya mwanadamu, na haitanajisiwa tena kwa damu ya mwanadamu. Katika njia zake kuu hataonekana mtu aliyevunjika moyo wala anayeomboleza. Kutakuwa na dunia mpya, ulimwengu uliokombolewa. Utakuwa uumbaji wa kupendeza kuona. Katika mlango huu mambo matatu yametajwa: mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya. Sehemu nyingine katika Biblia inaongea juu ya mbingu tatu. Wakorintho wa pili 12 fungu la pili mpaka la 4. Anga lililo juu ya sayari yetu inaitwa mbingu ya kwanza, inayofahamika kuwa anga la mbingu. Mwanzo 1 fungu la 8. Mbingu hii yetu imechafuliwa na dhambi na hivyo itaharibiwa na kufanywa upya. Petro wa pili 3 fungu la 10 hadi 13. Palipo jua, mwezi na nyota panajulikana kama mbingu ya pili, na mbingu ya tatu imo juu ya mbingu hizo mbili. Waefeso 4 fungu la 10. Paulo anaita mbingu ya tatu peponi au paradiso. Yesu alimhakikishia mhalifu aliyemkubali kama mwokozi wake pale msalabani nafasi pamoja naye huko paradiso. Luka 23 fungu la 43. Kwa hivyo paradiso ni mbingu ya tatu alipo mwokozi wetu Yesu Kristo, na ameahidi kuwachukua watakatifu hadi huko atakaporudi mara ya pili. Mungu Baba, kiti chake cha enzi na mti wa uzima ni yale utashuhudia ufikapo mbinguni. Ufunuo 2 fungu la 7 na Ufunuo 22 fungu la kwanza hadi la pili. Mojawapo wa habari ya kwanza ni kuwa wala hapana bahari tena. Hivyo ni kusema bahari tunazoziona sasa hazitakuwepo tena. Dunia itarudishwa ilivyokuwa kwanza kipindi cha shamba la Edeni. Dunia ilikuwa nzuri sana ilipotoka mkononi mwa Muumba wake. Milima, vilima na nchi tambarare ilipendeza ajabu. Palikuwa na mito na maziwa yaliyovutia macho kuona.
Milima na vilima vyake havikuwa na uharibifu kama tunaoshuhudia sasa. Mawe yalikuwa yamezikwa chini ya ardhi na juu yake mchanga uliokuwa na rutuba ya kutoa mazao mengi. Hakukuwa na maji ya mafuriko wala jangwa lenye uharibifu. Macho yalikuwa yanatazama mimea na maua ya kupendeza zaidi kuona. Milima ilifunikwa kwa miti mirefu sana kuliko tunayoshuhudia hivi leo. Anga ilikuwa safi isiyochafuliwa na chochote kichafu. Muonekano na uzuri wake hauwezi kulinganishwa na sehemu yoyote duniani. Hata malaika walivutiwa kutazama kwa kupendezwa na kazi nzuri sana iliyokamilishwa na Mungu. Katika pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, Ibilisi ametumia nguvu zake nyingi akiwa na lengo la kumtenganisha mwanadamu na muumbaji wake. Lakini imewekwa wazi katika nchi mpya, Mungu ataishi pamoja na jamii ya wanadamu. Atahamisha kiti chake cha enzi hadi Yerusalemu mpya, na ndiyo makao yake mapya. Ilikuwa lengo la Shetani kumtenganisha Mungu na mwanadamu. Hata hivyo, kupitia kwa Yesu tunaunganishwa na Mungu kana kwamba hatukuanguka dhambini. Bwana ameleta muungano pamoja na jamii ya wanadamu ambao hauwezi kuvunjika. Katika milele zote atakuwa pamoja nasi. Katika kipindi cha miaka 1000 ya kitabu cha Ufunuo 20, wakati watakatifu watakapohusika katika kazi ya kuhukumu waovu, watamwaga machozi wakati rekodi zitaonyesha sababu kuu kwa nini wapendwa wao walipotea. Lakini wakati maisha ya milele na milele itakapoanza, machozi yote yatapanguzwa. Mungu atafanyaje mambo haya? Wakati dhambi haitakuwapo tena na mbingu zote zitakuwa safi, sababu iliyoleta machozi itakuwa imetoweka. Mwisho Yohana anajulishwa kuwa mambo aliyoyaona yamekamilishwa. Katika nchi mpya ambayo wenye haki wanaitarajia, mambo haya yote yatakamilishwa hakika. Mungu anayaleta kwetu akiwa na uhakika wa kuyatimiza. Tangazo linalotolewa imekwisha kuwa, anayetoa hakikisho hili siku zote ni mwaminifu na Mungu anayetunza agano. Yeye ni Alfa na Omega, anayetoa maji ya uzima. Yeye atakaye kunywa maji haya hataona kiu tena, naye ameahidiwa uzima wa milele na milele. Neema ya Mungu yatosha kutupatia ushindi na kuleta uhusiano kati yetu na Baba pamoja na Yesu Kristo milele zote. Wale wote waliokataa mpango wa Mungu wa wokovu wanatajwa kuwa nje ya Yerusalemu mpya kwa sababu tabia yao ilijengwa na vifaa visivyofaa. Nje ya mji watakuwepo waoga na wasioamini. Hao ndio walioshindwa kufikia mizani iliyowekwa. Walikufa moyo. Hawajaweka kabisa tumaini lao kwa Mungu, na waligunduliwa sio waaminifu. Nje ya mji watakuwepo wachukizao. Wafanyao kazi ya machukizo ni wauaji pamoja na wazizi wote na wachawi. Hawa ndiyo mara nyingi dhambi zao ni za siri. Hata hivyo, Mungu anajua yote. Nje ya mji watakuwepo waabuduo sanamu na waongo wote. Hawa hawamheshimu Mungu na wanaweza tumia chochote kubadilisha ukweli wa Mungu na kuufanya uongo. Kufundisha misingi ya uongo ni sawa na dhambi zingine. Nje ya mji wa Yerusalemu mpya, waovu wataadhibiwa na moto utakaoleta kifo cha pili. Ufunuo 21 fungu la 9 mpaka 23. Utakuwa mji wa kupendeza kiasi gani Yerusalemu mpya? Mji huu unaoshuka kutoka kwa Mungu utakuwa mji wa hakika. Mmoja wale malaika wenye mapigo saba ndiye aliyepewa jukumu la kumuonyesha Yohana ule mji unaotajwa kuwa bibi harusi, mke wa mwana-kondoo. Inawezekana namna gani Yerusalemu mpya kuwa mke wa mwana-kondoo?
Mji huu wa mbinguni ni bibi harusi wa Kristo, si kutokana na jinsi ulivyo wa kupendeza na vito vya thamani vilivyoujenga, bali ni kutokana na waliotakaswa na kupewa utukufu na ndio wenyeji wa mji huo. Bila wateule ambao wana makazi na ni wenyeji wa mji huo, haungeitwa mke wa mwana kondoo, na hivyo ni mke wa Kristo katika wazo lisilojumuisha misingi, kuta, milango na njia zake, na ujenzi unaojumuisha vyote ili kuitwa mji. Mji huu unaitwa bibi harusi, mke wa Kristo, kwa sababu ya wateule waliomo ndani yake. Wateule peke yao hawawezi kuitwa mji, na mji peke yake hauwezi kuitwa bibi harusi. Hayo ni kusema ni mji wa wateule waliomo ndani yake, na ndiyo sababu kuu ya kuitwa bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Mji ule unamwangaza na vito vya thamani na utukufu wa Mungu. Mji huo pia una kumbukumbu ya makabila ya Israeli. Majina yao yameandikwa katika milango 12. Misingi 12 imeandikwa majina ya wanafunzi 12. Kuna malaika mlinzi katika kila mlango wa kuingilia mji huo. Yohana alitazama hata malaika akachukua mwazi wa dhahabu ili kuupima mji. Na mji ule ni mraba na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwazi, ulikuwa kama maili 1500. Marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawa sawa. Ufunuo 21 fungu la 16. Ukigawanya maili 1500 mara 4 utapata maili 375 kila upande. Kuta zake zina urefu wa futi 216. Urefu kwenda juu ni sawasawa na upana na urefu wake. Katika mawazo ya mwanadamu si rahisi kupata jawabu mawazoni kuhusu ujenzi wa mji huo. Utakuwa mji mkubwa sana wa kuwatosha watakatifu wote. Katika historia ya mwanadamu, hakuna siku mwanadamu ameujenga mji wa kulinganishwa na huu. Na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi, na ukuta wake umejengwa na yaspi. Haya ni maonyesho makubwa ya haki ya Mungu. Angalia kwa makini misingi yake 12 imejengwa kwa mawe ya thamani kuu sana. Na misingi 12 imejengwa na mawe ya thamani inayofanana na iliyokuwa kifuniko cha kifuani mwa kuhani mkuu. Kutoka 28 fungu la 16 hadi 21, iliyowakilisha kabila 12 za Israeli. Na haya ndiyo majina ya mawe hayo ya thamani. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sardoniki, wa sita akiki, wa saba krisolitho, wa nane sabarajadi, wa tisa yakuti ya majano, wa 10 krisopraso, wa 11 hiakinitho, wa 12 amethisto. Kila mlango ulikuwa na lulu moja. Hili hatujawahi kuliona na ni zaidi ya mawazo yetu kufahamu. Hapa duniani Mungu aliwaagiza watu wake kumjengea patakatifu ili akae pamoja nao. Kutoka 25 fungu la 8. Lakini katika Yerusalemu mpya Mungu ataishi pamoja na watu wake. Hakuna hekalo linalohitajika ili kuwa mahali pa Mungu kukutana na watu wake. Atakuwepo na tutakuwa na uhuru wa kukutana na Mungu Baba na Mwana Kondoo, na hii ni kwa wale wote waliokombolewa. Ni utukufu kiasi gani tutakapokutana na Baba na Mwana? Nuru ya mwangaza huo haihitaji matumizi ya mwangaza wa jua wala mwezi. Mwangaza ulioumbwa hauwezi kuangaza mbele ya Muumbaji na ndani ya mji huo ulio na utukufu wa Mungu. Ufunuo 21 fungu la 24 hadi 27. Taifa la Wakristo wa kweli sasa linawekwa katika mwangaza.
Watu wote ndani ya mji wa Yerusalemu watakuwa watu wa Mungu. Mataifa yote ya ulimwengu watakaoingia hapa ni watakatifu na wametakaswa. Wote watakuwa na furaha kumwabudu Mungu wa kweli na aishie. Usidhani kwa sababu Yohana anataja hakutakuwepo na usiku tena, basi jua na mwezi na nyota hazitaangaza tena. Ni kweli maeneo yote ya Yerusalemu mpya, mwangaza wa jua, mwezi na nyota utakuwa kama si kitu ikilinganishwa na utukufu wa Mungu utakaoangaza na kuupa mji huo mwangaza wa ajabu. Ni lazima tukumbuke kuwa jua, mwezi na nyota alizoziumba Mungu zitawala mchana na usiku, zitaendelea kuangazia nchi mpya nje ya mji wa Yerusalemu mpya. Ahadi ya Mungu itadumu isemayo, muda nchi idumupo, mchana na usiku havitakoma. Mwanzo 8 fungu la 22. Nabii Isaya naye anasema, na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba, katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yao. Isaya 30 fungu la 26. Inaonekana kana kwamba watu wa Mungu watakuwa na makao mara mbili. Makao ya mjini yatakuwa ndani ya mji wa Yerusalemu mpya. Watakuwa pia na makao yao mashambani katika nchi mpya. Nyumba katika nchi mpya watazijenga kwa mikono yao. Watapanda vyakula kwa mikono yao pia, na wanyama wote wataishi kwa amani. Isaya 65 fungu la 21 hadi 25. Wenyeji wa nchi mpya wataenda Yerusalemu mpya kwa uchache mara tano kila mwezi. Sababu kuu mbili ni zifuatazo. Kila Sabato watakusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu ndani ya Yerusalemu mpya. Watahudhuria pia ndani ya mji huo panapo mwezi mpya. Mwezi utakuwa na siku 28. Isaya 66 fungu la 22. Njia kuu kuelekea mji huo inaitwa njia ya utakatifu. Isaya 35 fungu la 8. Ikiwa utakuwa mmoja watakaoishi ndani ya mji huu, lazima jina lako liandikwe ndani ya kitabu cha uzima. Mtu lazima afanye uamuzi wa kumfuata Kristo na kuchukua hatua ya kumkubali Kristo kama Mwokozi na Bwana wako. Kitabu cha uzima kina orodha ya majina ya wale wote walioingia katika huduma ya kazi ya Mungu. Wale wote wamefanya toba ya kweli na kwa imani wakadai damu ya Kristo iliyo kafara ya upatanisho, na msamaha umeandikwa mbele ya majina yao katika vitabu vya mbinguni, wanakubalika. Hii ni kwa sababu walikubali haki ya Kristo na tabia yao ikaonekana inaenda ikikubaliana na sheria ya Mungu. Dhambi zao zikafutwa na sasa wanahesabiwa kuwa warithi wa uzima wa milele. Sifa za juu kuhusu tabia yao inatolewa kwa wale watakaoingia ndani ya mji ikilinganishwa na wale waliofungiwa nje. Ni wazi kuwa dhambi kuu siku za mwisho ni uongo. Kuna wale wanaosema uongo mahali ukweli ungefaa zaidi. Wengine wanaonekana wakipendezwa sana kukubali misingi ya imani ya uongo kuliko kukubali ukweli. Kusema uongo ndiyo dhambi ya kwanza aliyoitenda Ibilisi. Yohana 8 fungu la 44. Na si ajabu kuwa Mungu anauchukia uongo. Mithali 6 fungu la 16 hadi 19.